Kwa nasaha na dua kumwombea kiongozi wetu ambaye yuko hapa, Mama RPC, ili Mwenyezi Mungu kama anavyotulinda yeye na kuangalia usalama na amani na uzuri na wema katika mji wetu huu hasa Dodoma, na sisi pia haya anayotufanyia sisi, na sisi pia tumuombe Mungu na Mwenyezi Mungu amlipe kwa haya na amlinde naye. Na kabla sijazungumza, ningelipendelea hapa namuona rafiki yangu kipenzi changu Al-Ustadh Ad-Dai Al-Kabir Al-Alim Sheikh Omar Waitara, namuona amekaa chini amejificha, lakini hawezi kufichika kwangu mimi. Kwa inshallah nitamuomba hata kama ni dakika 5 aje azungumze ili nipate kusikia sauti yake na nasaha yake. Kwa hivyo tutamuomba inshallah azungumze kwa uchache, kisha alafu tumalize. Sheikh Omar ndio itakuwa ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'du. Ndugu zangu, hadhara hizi ni kubwa sana, lakini ni hadhara za silsila, ni hadhara za silsila na ni hadhara ambazo kuzungumza mbele ya mabwana wakubwa hawa ni kazi kubwa sana, lakini ukiona kwamba nimekubali kushika hizi maiki ni ijaza twapokea, tunapokea ijaza kutoka kwao ya kusema, lakini si kana kwamba tunaweza tukathubutu tukasema lolote mbele yao hawa. Unasema nini sasa kwa silsila kwamba yeye ni mjukuu wa Mtume Muhammadi? Sasa unakwenda kuzungumza nini? Lakini kwa ruksa yako Sayyidi, niombe dakika moja tu nitawasal na babu yako Sayyidina Ali karamallahu wajha. Ndugu zangu, sisi tumefundishwa maneno haya, niliwahi kuyasema, narudia tena. Sayyidina Ali asema annasu thalatha, niliwahi kueleza hiyo, nakumbuka kwamba watu wagawanyika sehemu tatu. Sisi sote tulio hapa wote twagawanyika sehemu tatu. Kwanza kuna kigawanyo cha mwanzo kabisa, kuna alimun rabbani. Kwanza ni yule mwanachuoni ambaye ni rabbani, ambapo yeye si mcha Mungu tu, lakini pia ana sifa ya kulea. Wanazuoni hawa ndio hawa ambao wako mbele yetu, kina Saidi, alimun rabbani. Na sisi sote tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie wanazuoni ambao ni rabbaniyu. Tuseme amina. Si kila anayevaa kanzu shekhe, la, sinaeleweka vizuri. Au si kila anayevaa yale maguo meupe ni daktari. Hata wauza bucha wanavaa pia yale manguo meupe. Kwa hiyo hawa ni wanazuoni waliolelewa katika twarika na waliolelewa katika hali kubwa sana. Na maneno haya mtu anaweza akasema, sasa haya anayatoa wapi? Kwa sababu siku hizi nako kuna habari. Unaweza ukasema, sasa huyu asema si kila anayevaa kanzu si nini. Si kila siku tunanukuu aya ile katika sura Fatir, sio? Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati. Kwa hiyo hawa ni sabiqun bil khairati. Kwa hiyo Mheshimiwa RPC amezungumza habari ya maadili. Anayeweza kuzalisha maadili ni yule aliyelelewa kimaadili. Huwezi ukafundisha maadili hali ya kwamba wewe huna maadili. Na Qur'ani si kujua tu kusoma mdomoni, la, Qur'ani yatoka moyoni.
Na hawa mashehe zetu walio hapa kama kina Saidi wamefundishwa yote mdomoni na ulimi na katika mioyo yao. Kwa kwanza ni alimu rabbani, alafu pili dunia ya mtaka nani? Wa mutaallimun ala sabili najati, dunia ya mtaka mtu wa aina hiyo, kwamba yule mtu anayesoma kwa lengo la kutaka mafanikio. Je, ulama kama hawa tunawakirimu kama wazee wetu walivyokuwa wakirimu hawa? Kwa sababu hakuna kitaweza kutufikisha mahala isipokuwa ni nidhamu ya kujua daraja za watu. Ni hilo tu. Ukimjua Saidi ni nani, ukimjua Sheikh Juma ni nani, ukimjua mwenzako ni nani. Na hakuna baraka kubwa kama kumheshimu mtu ambaye anajua Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammadi. Kwa hiyo wamutaallimun ala sabili najati. Na kuhusieni kwa niaba ya mzazi wangu Saidi wangu, tusomeni ala sabili najati. Tukimsoma faili, niliwahi kurudia kusema tena, tukimsoma faili tumsome faili kwa maana ya kumjua faili, sio tumsome faili kwa lengo la kwamba nimuonyeshe fulani namjua faili. Ndio hata siku moja Saidi tulipokuwa na safari yule, tulikuwa tukieleza kuhusu si kila faili ni faili. Tulitoa mfano sema matal mayitu, matal mayitu, yani maiti kafa. Mayitu ni faili, sio? Matal mayitu kwamba amekufa nani? Alafu maiti anaweza akafa, yani mtu kafa alafu kafa tena. Sasa si kila faili kwamba ni nani? Ni faili. Mwisho ni Saidi, kwa idhini yako, ni wahamajun ru'aun atba'u kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rihin lam yastadhi'u binuri ilmi wa lam yalji'u ila ruknin wathiqin. Mwisho ni hao wahamajun, watu wasiojitambua. Na hivi sasa kuna unapatikana mijadala, ati mtu anajadili kuhusu kumsifu Mtume Muhammad. Wahamaju, tusiwe hamaju ndugu zangu. Hamaju ni ru'a, wachungwa. Na hivi sasa kinachoharibu ni mitandao ya jamii. Nikisema hivi sina maana mitandao haina faida katika jamii. Mtu anaogopa kukufesi, kumwogopa kumfesi shekhe hapa. Shekhe, naomba kuuliza kuhusu maji yanayofaa kutawadhia. Basi yeye atakachofanya atatafuta mtandao, kwa sababu hakuoni, ili akutukanie kutoka mtandao, akutajie habari ya kwamba Mtume Muhammad mehusika na nini. Mimi ningeshauri ndugu zangu, wale tunaosoma kwa njia ya kutaka mafanikio, basi tujikite zaidi kufundisha jamii badala kujikita zaidi kuporomoa jamii. Itapendeza zaidi. Hamajun ru'au atba'u kulli na'iq, wanafuata kila ukelele, ukelele ukivuma huku wanaenda huku. Yamiluna ma kulli rih, lakini shida yao ni moja tu, lam yastadhi'u binuri ilmi, hawajapata mwangaza wa elimu. Saidi, naomba wewe ni mtu wa kutupatia mwangaza, na nimeongozana na wewe, tulitoka hapa mpaka Singida, lakini mpaka Manyoni, lakini sikuridhika. Niseme ukweli, sisemi kwa sababu yuko hapa. Ukitaka kumjua mtu safiri naye. Mkitaka kumjua huyu mzee safirini naye, nendeni katika mambo yake, mtembeleeni, mumfahamu. Na wale waliopata baraka kukaa mbele yake wakasoma, basi mtaona ishara zao ziko katika namna gani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri. Ni mtu kijana ambaye mdogo dhalili, lakini tutazungumza Saidi, tusamehe kuzungumza mbele yako, lakini nimezungumza kwa sababu tu ya kufuata amri yako. Nikuombe inshallah Saidi, kwa ijaza hii nipokee inshallah. Asante, shukran.
Asante. Asante.